Tunazungumza na moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kupita Simba Sports Club. Ni nyota mkubwa sana ambaye wanasimba wanamuimba sana, Mussa Hassan Mgosi. Habari za asubuhi.
Mungu anasaidia, uzima salama salimini kabisa.
Uko shwari? Kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kimeenda sawa na siku inaenda vizuri na maandalizi yanakwenda vizuri.
Maandalizi yanaenda vizuri.
Kwa maana ya kupiga kura, watu waendelea kupiga kura.
Au umegombea huko mtaani?
Itafikia kipindi hicho ambacho wananchi watahitaji huduma yangu, basi nitapatia. Kwa hivi sasa tuna support waliokuwepo ili kusukuma ile gurudumu.
Umewahi kuwaza kuingia huko? Sema hapa hapa kampeni tuanze. Mimi hapa nakupigia kampeni.
Majukumu ni mengi sana, kwa hiyo tunashirikiana na wale waliokuwepo kwanza. Majukumu yangu yanapopungua sasa na hawa ambao tunawasupport sasa hivi tutakuwa tushasoma kitu kizuri sana.
Bila shaka ukitoka hapo utaenda kupiga kura au umemaliza ndio umekuja?
Nimemaliza kupiga kura ndio nimekuja.
Umemaliza ndio umekuja.
Na.
Okay, safi sana. Nashukuru kuungana na wewe hapa. Kuna jambo kubwa sana ambalo leo linaenda kufanyika pale Benjamin Mkapa na shughuli kubwa ni mchezo wa Simba dhidi ya FC Bravos yako ya Angola. Kwanza nahitaji nipate kufahamu kwako wewe ladha ya timu zinazotoka eneo la Angola, Botswana, Namibia, Angola yoyote huwa zinakuwa zinafanana?
Timu kwa muundo jinsi wa uchezaji huwa kuna quality fulani zinafanana kwa sababu ya mpira wetu sisi na nchi hizo ambazo zipo usawa huo wa Angola ukija na Botswana ni mpira, kuna tofauti ya aina ya uchezaji fulani ambao upo, sababu ukiangalia Angola, ukiangalia Botswana unaweza kufanisha labda na South Africa kidogo, unaweza kufanisha labda na Congo kidogo, kuna type fulani ya uchezaji ambao wanao wao tofauti na sisi ambao tuko katika ukanda wetu.
Umekuwa kwenye eneo la ushambuliaji wakati ukitumikia Simba Sports Club na ukatengeneza historia kubwa sana. Ni kama umeacha deni kubwa sana, watu hawawezi kuizungumza Simba ya hivi karibuni miaka 2000 bila kumtaja Mussa Hassan Mgosi. Simba inaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Umeshiriki na Simba kwenye mashindano ya kimataifa wakati ukiwa Simba Sports Club. Kombe la Shirikisho ni miongoni mwa sehemu ambazo Simba walifika mbali zaidi na kucheza fainali ya taji hilo mwaka 93 kama sikosei.
Naam.
Tunaporudi kuangalia Simba kwa sasa, unaiona wapi ndani ya mashindano ya kimataifa? Kwa jinsi ambavyo kikosi unakiona, jinsi ambavyo wachezaji walivyo, performance ya timu, unaiona wapi Simba kabla ya mchezo wa leo?
Kwanza kabisa niwapongeze viongozi wa Simba kwa maana wamefanya kitu kikubwa sana kwa kuweza kutengeneza timu upya, kwa kuweza kusuka timu mpya ambayo ina vijana wengi, lakini vijana ambao wenye talent na uwezo wa kuweza kufanya kile kitu ambacho kinatakikana na Simba. Lakini pongezi kubwa pia kwa benchi la ufundi likiongozwa na Mwalimu Fadu, wameweza kuunganisha kitu ambacho kimehitajika na wana Simba, kwa sababu ni kazi ngumu kuvunja timu nzima alafu ukapata wachezaji ambao ni wapya na kumpata mwalimu ambaye anaweza kaunganisha kipindi ambacho kifupi ambacho unakwenda kwenye mashindano ya ligi, unakwenda mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo tuwapongeze viongozi na mwalimu kwa kuweza kufanikisha kile kitu ambacho kimehitajika kwa muda mfupi. Kwa kila muda unavyozidi kwenda, Simba inazidi kuimarika, Simba inazidi kutengeneza katika uhalisia wa kile kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo nafikiria malengo ya wana Simba na malengo ya wengi ya waliopo kichwani mwao ni kuona kwamba Simba inafika mbali, lakini pia mimi naamini kwamba Simba kutokana na wachezaji waliokuwepo na mwalimu waliokuwepo na support kutoka kwa uongozi, naamini Simba itafika mbali kwa kile ambacho, sababu wachezaji waendelea kujijenga na kupata kile kitu ambacho kinahitajika kwa wana Simba, kwa sababu wana muda mrefu wa kucheza, wana kazi kubwa ya kufanya. Nafikiri pia mazoezi yao yanakuwa ni mazoezi ya aina ya mwendelezo wa kile ambacho wao watakaopungukiwa, lakini pia wana nguvu na hari ya kuweza kufanya kile kitu ambacho kinaletwa katika programu ya mwalimu. Kwa matumaini ya wana Simba na kwa mimi naona Simba itafikia mbali zaidi kwa yale matunda ambayo wanayatuma sasa hivi kwa kuweza kuyapeleka sokoni.
Wakati ukiwa Simba unacheza, uliwahi kupita katika kipindi cha mpito cha timu kutengenezwa?
Nilipita kwenye kipindi cha mpito sababu mimi naingia Simba ni timu ambayo wameitoa Zamalek kipindi hicho ambacho ndo walikuwepo wanatoka kina Madaraka, kina Nteze, kina nani ndo ambao wanatoka sasa, kwa kina Mameja wanatoka kwenye timu, tunakuja sisi vijana vijana kuongezeka nao wakabakia kina Machupa, kina Gabriel Koti. Ni mseto ambao ulikuwepo asilimia wachache, sisi kama saba tumeingia kwenye timu, tumekuta watu kama 15 ambao wapo kwenye timu. Kwa ni mwendelezo ambao sisi tumeweza kusoma kwa hawa 15 waliokuwepo na kuendeleza kile kitu ambacho kinahitajika na Simba.
Ukiingia kwenye timu ambayo inatengenezwa, ukianza upya, nyie wachezaji ambao huwa mnaingizwa kwenye timu kwa mara ya kwanza kwamba sasa malengo yetu ni haya na ni haya na haya, yalifeli msimu uliopita kwa sababu tulikuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao labda viwango vyao vilikuwa vimeshuka. Mnakuwa mnadaiwa moja kwa moja, mnakuwa na deni na uongozi, ama uongozi kuna namna ambavyo unawaambia wachezaji tushirikini mashindano, tukipata hatua ya robo finali ni sawa, tukikosa ni sawa, lakini pia mnaangalia ama na aina ya wapinzani ambao mko nao kwamba sisi tupo na Bravos, tupo na fulani, tupo na fulani.
Wanaweza wakawa ni wapinzani wepesi kwetu kulinganisha na timu yetu, lazima tuperform tuende hatua kubwa zaidi.
Kwa kipindi ambacho sisi tunaingia kwenye Simba kidogo ilikuwa kuna aweni, kwa sababu kuna wachezaji kama first 11 nzima ilikuwepo kwenye timu, kwa maana sisi tunaingia katika kusoma wale ambao wanacheza, lakini pia kuingia mmoja mmoja katika rundo la watu ambao wapo. Kwa maana mimi nikiingia au wawili wakiingia katika watu 7 katika watu 8, ni rahisi kukopi katika kile ambacho kinafanyika. Kwa maana hiyo kwa Simba ambayo imekuja sasa hivi tunasema kwamba ni pongezi kwa mwalimu, lakini pongezi kwa viongozi, kwa sababu ni timu nzima imeweza kutoka, imebaki wachezaji 4 au 5. Kwa maana asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanacheza ni asilimia wote walikuwa ni wageni. Kwa maana katika muunganiko ule nafikiri kitu kikubwa ambacho kipo, Simba ni timu kubwa. Kwa maana ukisema kwamba tunafanya sasa hivi ili baada ya miaka 5 tuweze kupata hichi, ni uongo, kwa sababu hakuna mtu atakubaliana na hilo. Kwa maana hiyo kwamba tunaleta kitu tuweze kutengeneza na kifanye kile ambacho tunakihitaji, kwa kudeliver mapema zaidi, ndio kitu ambacho kimeweza kufanyika. Kwa kipindi ambacho ni kigumu ambacho kilikuwepo, kipindi ambacho niko Simba, ni kipindi ambacho akina Mkude, akina Mzamiru, akina Ndemla, akina Ajibu wanapandishwa, ndo asilimia kubwa ilikuwepo ya vijana ambao tulipata kazi sana kwa Simba, kwa sababu wengi waliondoka wakaja vijana. Kwa wale vijana ambao kusimama ni kipindi ambacho kilichukua muda mrefu sana, kipindi hicho ambacho pia Yanga ambao waweza kufanya vizuri sana, kipindi hicho ambacho kilikuwa kipindi cha Manji marehemu. Kwa maana ni mchakato ambao ulikuwa ni mkubwa sana ambao tulipandisha vijana wengi na wazoefu tukawa wachache, tukaweza kusukuma ile gurudumu. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana kwa sababu tumepandisha kutoka under 20 kuja kwenye mashindano ya ligi ambayo tunahitaji tupate ubingwa, tunahitaji mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa kuna kazi kubwa ambayo ilitokea pale, lakini kwa kipindi hicho kwa sababu ya waliokuwa wengi ni wazawa na walitoka katika under 20 ya Simba. Kwa maana tulikuwepo ndani kusema kwamba okay, sisi tunakuza, sisi tunajiandaa kwenda huko, lakini uhalisia kamili Simba inahitaji matokeo. Kwa maana sasa katika mtoto ambaye unamtoa under 20 unakuja kumpa majukumu ambayo ni makubwa zaidi yake yeye, kwa maana tunakutegemea wewe uende ukafanye hichi, tunakutegemea wewe uende ukachukua ubingwa. Kwa maana kuna vitu vikubwa ambavyo tunamtwisha yeye ambapo ni tofauti kama tungekuwa na watoto 4 5 waweze kukopi kama sisi tulivyokuja kuingia kwenye timu, kukopi kwa watu ambao wapo asilimia kubwa. Kwa kipindi kile ilikuwa ni mchakato mrefu, lakini tofauti ya sasa hivi kwa maana ni wachezaji ambao wametolewa katika nchi tofauti, katika timu tofauti, katika mataifa tofauti, ambao tayari wanafanya kazi katika vilabu vyao, tayari wanajua aina mashindano hayo, wengine pia washacheza. Kwa kuja kwenye timu na kuunganisha muunganiko na kuweza kufanya kile kitu ambacho wana Simba wanakihitaji ambacho kimekuwa rahisi kwa msimu.
Sawa, jana hali ilienda vibaya sana kwa mtani wenu wa jadi Simba Yanga baada ya kupoteza mabao 2-0. Kuna tahadhari yoyote ambayo inaweza ikatoka kwa sasa kwenye benchi la ufundi kwamba kama mtani ameweza kupoteza mbele ya Al Hilal na sisi tunaweza tukapoteza pia dhidi ya Bravos? Kwa jinsi ambavyo uliangalia Bravos wakicheza dhidi ya Coastal Union katika mchezo uliochezwa hapa Chamazi, kuna namna unaona timu ambayo inaenda kutoa upinzani wa kutosha dhidi ya Simba licha ya kwamba ni Simba ambayo na yenyewe inatengeneza kikosi kuweza kuliteka soka la Afrika?
Mpira unajua ni tofauti na watu wanavyozungumzia nje ya uwanja, kwa maana washabiki, kwa sababu ana imani mimi nakwenda kushinda, na imani timu yangu nzuri. Lakini kikubwa katika mpira ni dakika 90. Mpira sasa hivi hauna utoto, hauna timu iko vipi, timu iko ni maandalizi yako wewe umeyafanya vipi kutokana na timu ambayo unacheza nayo. Ndio maana dakika 90 zinakuwepo, na kama kuna mechi nyingine inakwenda mpaka dakika 120 na baadaye itakwenda kwenye penalty. Kwa mimi naamini kabisa tukiacha masuala ya nje ya uwanja, tunaamini kabisa mechi ya leo itakuwa ni ngumu, mechi ambayo inahitaji umakini, mechi ambayo inahitaji akili kubwa sana kwa kuweza kufanikisha yale ambayo yanahitajika. Kwa maana hayo yote ambayo yamefanyika katika uwanja wa mazoezi kuandaa timu ya Simba kwenda kufanikisha kile ambacho wana Simba walikuwa nje ya uwanja wanakitarajia kukiona au wanatamani kuona au malengo yao yako hivyo, lakini mwisho wa siku ni wachezaji ambao watakuwepo ndani kwa kile ambacho wamekifundishwa na kile ambacho wao wanakihitaji ukifanya, kwa sababu naamini timu hiyo songeni. Na mpira sasa hivi umekuwa leo ukisema unacheza na Bravos, unaweza ukaingia kwenye mitandao, unaweza ukaingia kwenye clip zao ukazipata. Kwa ukipata mtu ambaye ni mtaalamu, naamini katika Simba kazi hiyo imefanyika kuweza kuwafahamu wachezaji wote mmoja mmoja kitimu, lakini pia mechi ambazo wanacheza ambacho labda kimewafanya Simba kuweza kujiandaa kutokana na hilo. Kwa mimi nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ni mechi ambayo inahitaji kujitoa sana kwa wachezaji wa Simba na mwalimu, hatimaye tuweze kupata matokeo.
Okay. Nisaidie kufahamu kitu kimoja hapa. Bravos amefika masaa machache sana kabla ya mchezo dhidi ya Simba. Wewe ni kocha na tunaenda sehemu labda ambayo timu yako haijui hali ya hewa, labda tunaenda Senegali kucheza. Umeshauri benchi la ufundi kwamba twendeni Senegali masaa 10 kabla ya mchezo wetu na wapinzani wetu. Nini ambacho unakuwa unakilenga? Tuzungumze eneo la ukocha.
Kwa mpango huo nafikiri kwa hakuna mwalimu ambaye anapenda kwenda kustukiza katika nchi husika kwa muda mchache.
Ina faida?
Naamini haina faida yote kwangu mimi kitaalamu.
Hasara ni kubwa sana.
Hasara ni kubwa sana kwa sababu lazima uende ukaadapt kila kitu ambacho kipo katika nchi hiyo, katika mazingira. Ndio maana timu nyingine kama kuna uwezo atatangulia siku 5, siku 4, siku sema na iweze kufanya mazoezi kwa muda wote, ijaribu asubuhi, ijaribu mchana, ijaribu jioni. Lakini viwanja pia huwa ambao wacheza mechi pia haiwezi kuangalia uwanja huu ambao unafanyia mazoezi ni uwanja ambao pia huwa ambao unakwenda kucheza mechi ambayo utaruhusiwa siku moja kabla kwenda kucheza mechi. Sasa utafika labda leo asubuhi, utapumzika, jioni utakwenda kufanya mazoezi ya uwanja ambao unacheza mechi, kesho utakwenda kucheza mechi. Ni kitu ambacho tunakuwa wana riski kusema kweli, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kuweza kufanikisha hilo, ambalo kuna masuala ya uwezo, kuna masuala pia ya booking ya ndege, lakini kuna masuala tuseme financial kiuzima yako vipi, ndio vitu ambavyo vinasababisha kuwepo. Lakini kitaalamu nafikiri kabisa timu inaweza kutangulia before siku 3, before siku 4 kwa ajili ya mechi husika, inakuwa ni nzuri zaidi.
Ukubwa wa timu unaweza ukapelekea pia hili na natolea mfano Simba na wenyewe wamewahi kwenda Angola kwa staili hiyo hivi karibuni na wakapata ushindi na wakarejea Dar es Salaam mapema tu mara baada ya kurudi. Kama umeshawahi kutembelea mazingira ya Angola, ni kwamba kuja Tanzania ama kutoka Tanzania kwenda Angola ni ngumu sana kupata usafiri wa anga ambao unaweza ukaruhusu timu kufika mapema.
Nafikiri yote hayo ni mipango ambazo kaipangilia, kwa sababu kama kitu kipo miezi miwili nyuma, mwezi mmoja nyuma, draw imefanywa siku nyingi sana. Kwa maana baada ya draw watakiwa saa kamati iweze kukaa kupangilia mipango ya kuendelea katika hayo.
Mnajipanga.
Kwa hiyo kuna mawili, nasema kikubwa kwanza ni financial, lakini kingine pia ni aina ya wachezaji waliokuwa nao, lakini vile vile kuna kingine unaweza kusema na kwenye ligi una mechi labda Jumatano kwenye nchi yako, una mechi Jumatano, alafu labda Jumapili una mechi ya kimataifa. Sasa unaangalia okay, nikicheza mechi ya Jumatano wachezaji wangu walikave vipi kwenda katika safari, safari natumia masaa mangapi, lakini nikifika kule nitapata muda gani wa kuweza kujiandaa na mazoezi. Kwa wakati mwingine unasema okay, nikipata ndege ya masaa 4 ambayo kutoka hapa basi nikalculate ya masaa 4 basi nifike before siku moja, lakini vitu vyote nimeviandaa. Lakini pia nakompea na hali ya hewa ya sehemu husika ambayo unakwenda, kama itakuwa sawa na hapo ulipo inakuwa haina tatizo. Lakini pia lazima ina machua wachezaji ambao wametimia kiakili, lakini wametimia katika kuadapt hivyo vitu kwa uharaka, itakuwa ni rahisi zaidi kufanya vizuri.
Mpango gani ambao unaona Fadlu Davids anaingia nao kwa timu ya namna hiyo ambayo imetoka safari masaa machache kabla haijacheza? Ni mpango gani ambao kocha anaweza akaingia nao kuhakikisha kwamba anatumia nishati ya wachezaji wake kuweza kupata ushindi mapema, ama anatumia madhaifu ambayo wapinzani wake watakuwa nao, labda kama ni uchovu, mazingira ya hali ya hewa mpya ambayo anakutana nayo? Mpango gani ambao unadhani kwamba Fadlu Davids anaweza akaja nao leo?
Mimi naamini kwa sababu maandalizi ya Simba kucheza mchezo huu wa leo yamefanya siku 5, siku 4 nyuma, lakini inawezekana pia mwezi mzima pia wanaweza kufanya maandalizi ya mechi hiyo, kwa maana maandalizi yamefanyika katika uwanja wa mazoezi. Kwa naamini leo ni kwenda kufanya kile kitu ambacho wachezaji sasa wamepewa katika uwanja wa mazoezi kuweza kufanikisha. Kwa naamini kimbinu, naamini kabisa Simba wamejipanga vizuri kwa kuweza kufanikisha, kwa sababu mashindano haya na timu tuliokuwa nayo au timu iliyokuwepo, tunaamini kabisa kwamba wakianzia kwenye Federation kufika finali kuchukua ubingwa, basi mwakani panapo majaliwa wakienda kwenye Champions League watafanya vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kipimo cha Simba kuweza kufanya vizuri katika hali hiyo waliokuwa nao katika kutengeneza wanapotengeneza ili kufika mbali zaidi. Kwa naamini pia mwalimu na wachezaji wana hamu, wana kile kitu ambacho wanakihitaji, kwa sababu kizuri zaidi wachezaji wote ni watu ambao wanahitaji mafanikio, wachezaji ambao ni vijana wanataka kuweka vitu fulani katika historia ya mpira. Kwa maana hiyo wameanzia sehemu sahihi ya kwenye mashindano haya ya Federation. Kwa naamini kabisa kwamba mipango ya viongozi, mipango ya walimu na mipango ya wachezaji ni kuhakikisha kufika finali katika mashindano hayo. Wanafika vipi? Ni katika uwanja wa mazoezi wamejiandaa vipi na kwenda kufanikisha kwenye dakika 90 ambazo zipo. Kwa hiyo nafikiri katika mechi ya leo mipango yote ya mwalimu itakuwa ipo sahihi na wachezaji pia ikiwa sahihi na kujitoa kwako kufanikisha kile ambacho wanakihitaji wana Simba katika siku ya leo.
Mchezo gani ambao ulishiriki na Simba kimataifa unaokumbuka mpaka sasa? Iwe ni kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwa nyuma mechi zipo nyingi ambazo tumezicheza sisi, lakini ukiangalia mipangilio ya kipindi hicho na kipindi hichi ni tofauti sana, kwa sababu leo unaambiwa kuna usajili wa wachezaji wa mashindano ya kimataifa tu, kuna usajili wa wachezaji wa ligi.
Wa mashindano ya ndani.
Sasa kwa kipindi chetu ambacho tunacheza sisi ilikuwa kupo hao wa ndani ndio ambao wanakwenda nao kimataifa vile vile, ambao tulijitahidi kwa uwezo wetu na pale tupofikia, lakini vile vile kunapata tabu kwa sababu timu ambazo walikuwa wanakutana nazo zilikuwa zimeshaanza mfumo toka siku nyingi, sisi tulikuwa hatuna huo mfumo, lakini leo hii Simba wanafanya, Yanga Wanafanya wanasajili watu, huyu kasajiliwa kimataifa, huyu kasajiliwa kwa ajili ya ligi, inakuwa kwenda katika mipango. Kwa hiyo mechi ambazo tunazikumbuka ni nyingi ambazo kama Mazembe kwa wanatusumbua kwenye mashindano yao, kama tukutana kwenye Champions League, tukutana kwenye Federation inatusumbua.
Ndio.
Kuna zaidi timu ambayo kutoka Nigeria Enyimba pia ilikuwa inatusumbua katika hali hiyo.
Enyimba, yes.
Kwa ni michezo ambayo tulikopo tukipita raundi ya kwanza basi raundi ya pili tutakutana na Enyimba ambaye tayari kachukua ubingwa, tayari kafanya kitu fulani, kitu ambacho kimeweza kufanyika.
Na mpinzani mgumu.
Lakini katika mwendelezo ambao Simba waweza kutengeneza toka wametoa Zamalek, naamini imeendelea kusimama na kusoma wafanye kitu gani ili kufikia mbali, na matunda ambayo wameyapata katika misimu ya nyuma kuweza kufika robo kwenye Champions League, lakini pia mashindano haya kufika robo kosa. Hii hatua ya robo robo kidogo kama tayari ishazoeleka sasa, kwa maana hiyo sasa inabidi Simba kujipanga kwao na kile ambacho kinafanyika ni kuweza kutoka katika hatua hii kwa makundi kuingia kwenye robo na kuingia kwenye nusu. Lakini katika mashindano haya na mimi itakuwa ni furaha sana kwa wana Simba wote kuweza kufika finali na hatimaye kuweza kuchukua.
Unaziona dakika 90 ambazo Simba itaondoka na magoli mangapi?
Mchezo ni mchezo ambao ni wa makosa. Naamini kabisa kama timu ya Bravos itakuja katika uhalisia ambao utakuwa sio sahihi wa kuihofu Simba na Simba akatumia nafasi hiyo, basi naamini Simba itapata magoli mengi katika mchezo wa leo, kwa sababu wakiweza kutumia nafasi, wakiweza kutengeneza nafasi na kupata hayo madhaifu ya Bravos ambao watakuwa wameweka katika tension ambayo watakuwa wameiweka, basi naamini kabisa Simba watakuwa na ushindi mnono wa magoli. Lakini kunahitaji kujitoa zaidi na kunahitaji elimu kubwa sana, kwa maana ya mwalimu kuendelea kusoma mchezo tunaendelea, lakini pia wachezaji kuangalia kile ambacho kinatokea katika mazingira haya dakika 90, kwa maana wakitengeneza nafasi nzuri na akizitumia zile nafasi, naamini Simba wanaibuka katika mchezo mzuri na matokeo mazuri.
Sawa, mwisho kabisa nipende kufahamu kutoka kwako. Kuna idadi kubwa sana ya washambuliaji kwenye ligi kuu ya NBC. Ni ligi ambayo inaonekana timu nyingi tunaziona aina washambuliaji ambao wapo tunaona. Ni mshambuliaji gani ambaye ukimuona unaona taswira yako kipindi unacheza?
Wapo wengi hasa wa Tanzania, lakini kwa mtu ambaye ametoka nje kwa timu zote hizi ambazo zipo, kuna Ateba ambaye yupo Simba, ni type ambaye naamini amenizidi nafikiri mwili, lakini kitu ambacho anakifanya ndo kitu ambacho nilikopo nakifanya.
Leonel Ateba.
Kwa maana najiona mimi kutokana na vile anachokifanya, kwa sababu kupata striker ambaye anaweza kukaa na watu wawili watatu na kufanya kile kitu ambacho anakihitaji, unabidi umheshimu sana.
Unajiona wewe?
Mastriker wengi wamekuwa wanataka kutengenezewa mpaka golikipa amekwenda kule, imepigwa pasi huku ndo striker aje afunge. Lakini kuna striker mwingine pia anacheza timu ya Singida Black Stars, nafikiri inaitwa
Pia Mkenya.
Mkenya, kafana na Onyango fulani hivi, na pia na kitu ambacho anakifanya.
Elvis Rupia.
Kwa ni wachache ambao wanatumia nafasi ya striker, lakini kwa mpira uliobadilika sasa hivi kumpata striker kama vile Ateba, kumpata kama yule ilikuwa ni adimu sana, kwa sababu
Kwa nini mastreka hawazalishwi kama ambavyo zamani tuliona wamekuwa wengi? Hata sio Tanzania tu, Afrika, dunia kwa ujumla inakosa kupata mastreka kwa sasa hivi.
ni type ya mafunzo, ni type ya wachezaji jinsi walivyokuwa sasa hivi, lakini mabadiliko ya mpira, kwa sababu wanaposema wachezaji wanakwenda kwenye, wanasema mastriker halisi wanakosekana kutokana na type ya mfumo ya uchezaji sasa hivi. Unamwona striker anataka kuwa midfield, anataka kupiga pasi huku anashuka chini, kufanyaje, kutafuta nafasi. Kwa maana akitokea mtu mwenye kile ambacho kinahitajika katika striker ni wachache sana, kwa sababu wachezaji wengi tumekuwa na type ya kucheza kama midfield, kucheza kama ni mawinga ambao nasi tunahitaji kushuka, kupiga pasi, kufanya vitu fulani, kufanya ambapo tunakimbia lile eneo ambalo ni husika. Unajua striker ni kitu, ni sehemu moja ni ngumu sana, ambayo pia ni sehemu ambayo pia ukiangalia ni watu ambao wananunuliwa kwa hela nyingi sana, ni watu ambao pia wana, yani ukipata ile quality ya striker mwenyewe ambaye anajua kuitumia ile nafasi, ndio kitu ambacho kinaweza kutuangusha kwa sisi, kwa sababu ya mfumo wa mpira ulivyo, kwa maana wanasema diamond football, kwa maana ya wachezaji wengi tuliwalisha ni wachezaji ambao wanahitaji vitu vingi vingi wanavyo, ni kutoka kwenye uhalisia kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo ukiwapata kama hao, kwa sababu striker kuangalia kule ambapo kwenye goli lako upokee mpira kwa watu ambao wanakaba ni wawili nyuma, uweze kuwa na akili hiyo ya kuwatoka wawili, uweze kuwa na akili hii ya kugeuka kwenda huku unapotakiwa, ni wachache. Kwa kitokea mtu ambaye anajiamini kwamba huu mpira umekuja, wale wenzangu wamechelewa, basi nifanye kitu ambacho mimi nataka nikifanye. Kwa ni uwezo binafsi unatokea, na hawa ambao walikuwepo wako wengi, lakini wenye type kabisa striker ni hao wawili ambao nimeona. Lakini kwa Ateba ni mchezaji ambaye pia napenda kumwangalia, napenda kumfuatilia, lakini vile vile nazungumza naye kwa kile alichokuwa nacho na kile ambacho nilikuwa nakiona kabisa ni kile ambacho kinaendana na kile ambacho tunakihitaji.
Asante sana Mussa Hassan Mgosi. Tumezungumza mengi kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya FC Bravos, mchezo ambao unachezwa hapa Benjamin Mkapa kwenye uwanja huu ambao unasheheni idadi kubwa sana ya mashabiki ambao wanahitaji kushuhudia Kile ambacho kitajiri kwenye huo mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho. Lakini tukirudi hapa tutakuwa tunaendelea kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Nukta tumeweka hapo na Mussa Hassan Mgosi, mmoja kati ya washambuliaji ambao wamepita Simba na walikuwa na viwango ama kiwango kikubwa sana ambacho walikionyesha wakiwa na mnyama Simba. Kwa sasa hivi amehamia kwenye soka la vijana kama kocha, lakini pia soka la wanawake. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Tunarudi baada ya muda si mrefu.